Kitu kimoja ambacho katika maisha yangu nimekutana nacho tangu nikiwa mdogo, nilipokuwa niko mtoto mdogo, nimekutana nacho, kipo katika familia. Nimekuwa kijana mkubwa kidogo, nimekutana nacho katika shule na taasisi mbalimbali. Nimekutana nacho masomoni, nimekutana nacho vioni, nimekutana nacho katika sekta mbalimbali. Ukienda unakikuta katika utumishi, iwe sekta ya umma, iwe sekta binafsi, hicho kitu kinaonekana. Nimekiona katika mambo yote mengi yanayotendeka hapa duniani. Nimekiona kila mahali katika jamii. Nimekiona hata kwa wanyama kipo na kinaonekana katika baadhi ya wanyama wengine kwa viwango vya juu. Kitu hiki kinaitwa wivu. Na somo langu la leo linasema msioneane wivu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa ajili ya upendo wako. Umetuleta hapa kwa makusudi, utuandae kwa ajili ya utumishi wako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe, akatuhekimishe na kutupatia maono makubwa kwa ajili ya utumishi huu. Lakini baada ya utumishi huu, Bwana, utupokee katika ufalme wa mbinguni. Katika madhaifu na unyonge wetu utusamehe. Tujiweke mikononi mwako sasa, tukiomba unene nasi kwa jina la Yesu. Amen. Msioneane wivu ndio somo ambalo tutakuwa nalo kwa wakati huu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 27, naomba mfungue katika aya hiyo, Mithali 27 na mstari wa 4. Biblia inasema, sikiliza kwa makini na ufuatilie pale tunaposoma. Inasema hivi: ghadhabu ni kali na hasira ni gharika. Hiyo ni kauli inajitosheleza kabisa hapo. Ndio maana ameweka nukta mkato kwamba inajitosheleza. Ghadhabu, nirudie, ghadhabu ni kali na hasira ni gharika. Lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Biblia yako ya Kiswahili inawezekana haijaweka alama ya kuuliza, lakini hili ni swali ambalo linaulizwa. Lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya nini? Ya wivu. Nilijiuliza maswali mengi. Kwa nini amechambua hivi vitu viwili, vitatu, vitu vitatu hivi? Kitu cha kwanza alichokitaja mwandishi hapa anasema ni ghadhabu. Akakifananisha au akasema kwamba hiyo ghadhabu ni kali. Cha pili anasema ni hasira, ambayo amesema ni gharika. Lakini akahoji swali, nani atasimama mbele ya wivu? Ulishawahi kujiuliza kwamba ghadhabu na hasira vinatofautiana nini? Ni vitu vinavyofanana fanana, vinaelekeana kufanana fanana. Lakini nilipokuwa nikisoma Biblia hii nikagundua kwamba huyu mtu anayeitwa ghadhabu na huyu anayeitwa hasira ambaye amefananishwa na gharika, vyote hivi vinaonekana ni vitu vya hatari. Lakini akahoji juu ya huyu anayeitwa wivu, nani anasimama mbele ya wivu? Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukasimama ukadhibiti hasira, unaweza Unaweza ukapambana na hivyo, lakini anahoji swali, nani anaweza kusimama mbele ya nini? Ya wivu. Kabla tutaendelea kusikiliza kwa makini, napenda usikie hili. Hakuna mtu duniani ambaye anaweza akadai hana wivu. Labda ujiulize swali kwamba je, wewe binafsi unajisikiaje katika moyo wako? Kwa dhati jiulize, sitaki uonyeshe mkono wala nini. Unajisikiaje unapokutana na mtu uliyesoma naye na ulikuwa unamzidi hata darasani, lakini amefanikiwa kimaisha kuliko wewe? Unasikia nini ndani ya moyo wako? Ni kitu gani huwa kinakuja? Je, unajisikiaje mdogo wako mliyezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, anapopata mali kuliko wewe? Je, unajisikiaje mtumishi mwenzako? Mtumishi mwenzako anapopanda cheo na wewe hujapanda, unajisikiaje? Ikiwa unajisikia kitu fulani, hicho kitu ni mdudu fulani, na huyo mdudu ni kitu kinaitwa nini? Wivu. Ni mdudu anayeitwa nini? Wivu. Wivu ni nini? Nisikilize kwa makini. Kabla sijaeleza wivu huu ni nini, ni kama nilivyosema kutangulia kusema kwamba katika dunia hii hiki kitu kinachoitwa wivu utakikuta kwenye familia, utakuta kwa watoto wadogo, utakuta kwa watu wazima, utakuta kwa watumishi, utakuta kwa wainjilisti, utakuta kwa wachungaji, utakuta kwa watu wote wanadamu, kinaonekana, kinajitokeza, dalili zote zinakuwa zinajitokeza, lakini mpaka kwa wanyama. Na katika tafiti za kitaalamu, mnyama ambaye amesadikika na inaonekana mpaka sasa ana wivu kuliko wanyama wote duniani ni nyegere. Mnamfahamu nyegere? Nyegere ni kale kadogo kula asali yako. Kanapenda kula asali, kanalimkia mkia hivi. Huyu nyegere ana wivu mkali sana, na hasa akiwa na mke wake. Inasemekana kama anatembea porini, yeye anatembea nyuma akichunga mke wake, na pua yake haiondoki sehemu ya mke wake. Lakini ole wake jani liguse sehemu hiyo. Likigusa jani pale anang'aka na atalirarua ahakikishe halionekani hilo jani. Hasira inapanda kwa nguvu sana. Na wataalamu wanaeleza, wanasema hivi, nyegere akila asali mahali fulani kwenye mzinga wa nyuki au mahali popote pale, na akashiba akaondoka, akaacha akijua kuna masega yapo, akipata njaa akirudi, halafu akute mwanadamu mmoja amechukua asali na masega aliyoyaacha. Cha kwanza anatafuta ile harufu yake ya huyo mtu, na anaishika na anaikamata, halafu anaifuatilia. Hata kama umesafiri ukaenda Korogwe, atasafiri mpaka pale. Na akifika mahali ambapo inaonekana upo ndani ya nyumba, atalala mlangoni akusubiri mpaka akugate. Hakikishe amekung'ata na amekurarua, na ndipo aondoke, hasira yake itulie, kwa sababu umechukua masega ya asali yake. Nyegere ana wivu vibaya sana, yuko radhi asafiri tu na akakusubiri. Inasemekana hapendi sana wanaume. Akikuta wanaume anahakikisha ameng'ata sehemu zako nyeti zile, ndio anafuatilia huko.
Sijui kwa nini. Si anafikiri utafata mke wake, mimi sielewi. Huyo ni nyegere. Sasa wivu ni nini? Wivu ni kijicho, husuda au shauku ya moyo. Hayo ni maneno yanayotumika kwa Kiswahili, ni kijicho, husuda au shauku ya nini? Ya moyo. Ni hali ya kutofurahi kwa kumwona mwenzio akiwa na kitu au akiwa na mtu au kitu chochote, hali ambayo hufurahii kuwa nayo. Kwa nini awe na hii? Kwa nini awe na mtu huyu? Yaani hakuna sababu, na wezi isiwepo sababu, lakini hufurahii tu. Kwa nini? Mimi nikianza kuwa na urafiki na Fue, kuna mtu anaweza akachukia ule urafiki tu na hataki niwe nao. Hata yeye hataki awe na urafiki na Fue, lakini na mimi nataka nisiwe nao, sababu haipo. Au nikiwa na kitu fulani anachukia tu, anasikia vibaya tu. Lakini wanaeleza, wanasema hivi, ni hisia yenye nguvu inayoweza kumfanya mtu ahisi mahangaiko, huzuni au awe na hasira. Ni kumwonea mtu uchungu kwa baraka alizonazo na kufurahia misiba yake. Sasa jiulize, je, kuna wakati unapomwona mtu amekuzidi, amejenga nyumba yake nzuri, ukisikia imeungua moto unajisikia nafuu? Kama unajisikia kuna unafuu huo, ujue una mdudu anayeitwa nini? Wivu. Inawezekana usifanye lolote. Unaweza ukasema, bana umefanya vizuri, lakini ndani hujisikii vizuri. Hiyo unaijua mwenyewe na inakutafuna wewe mwenyewe. Ni mdudu anaitwa wivu. Watu wanasema hivi, wivu unasababishwa na nini? Vipo vyanzo vingi, lakini baadhi ya visababishi ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza ni matarajio yasiyofikiwa. Pengine ulikuwa na matarajio fulani kwenye maisha yako, hiki na hiki na hiki na hiki, lakini sasa wewe hukuweza kufanikiwa katika hilo lolote lile. Kwa kina mama alitarajia apate watoto, hupati, anapata wivu. Ulitarajia upate hiki na hiki, hupati, wenzako wamepata, unapata nini? Wivu, maana hukufanikiwa kwa matarajio uliyokuwa nayo. La pili ni kudhani kwamba wewe ndiye unayestahili tu hivyo vitu. Kudhani, yaani unadhani, unaweka dhana kwamba ni wewe tu unayestahili kuwa na hivyo vitu. Kuwa na gari nzuri inatakiwa wewe wewe. Kuwa na shamba zuri inatakiwa wewe wewe. Kuwa na suti nzuri ni wewe tu unayepaswa kuwa nayo. Kila kitu, kama ni kuhubiri, uonekane wewe tu ndio unayestahili kuwa unajua, wengine hawasijue. Huo ni nini? Wivu. Lakini ya tatu, kutojiamini. Wivu unatokana na kutofanya nini? Kutojiamini. Wivu unaweza kukuingia kama wewe mwenyewe hujiamini, maana kutokana na kutokujiamini hautakuwa tayari kufanya mambo makubwa, na utakapoona wengine wanafanya na kufanikiwa, unaona wanapendelewa. Ndicho utakachoanza, wanapendelewa, ndipo utakapoanza kuwaonea nini? Wivu, wivu, wivu. Lakini jiulize hivi, ukiona unahisi uchungu ndani yako kwa sababu ya ndugu yako au kwa sababu ya rafiki yako au jamaa yako au mtumishi mwenzako au jirani yako, unahisi uchungu unapoona vitu fulani amefanikiwa, amefanya hiki au amefanya hivi, unasikia uchungu, ujue ya kwamba kuna wivu ndani ya nani? Ndani yako. Wapo watu wengi, inawezekana ukawa ni Mkristo kabisa, lakini hilo tatizo linakusumbua ni ugonjwa huu wa wivu. Na hata ukiona mwenzako ana karama fulani ambayo Mungu amemuinua, Kama unajisikia vibaya, unajisikia kauchungu, unaweza ukamchekelea, Mungu akubariki sana. Mungu, unajua kuna vicheko vingine vya mbwa. Unajua mbwa, mimi nilifuga mbwa sana. Mbwa ukiona anatoa meno, usifikiri amekufurahia. Ujue anajiandaa kufanya nini? Kukumaliza. Na ndivyo watu wenye wivu, anaweza kukuchekelea he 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 na maneno, ukiondoka anakukata kata kabisa vibaya sana. Anakukata kata. Nasema nini huyu? Eti naye anajidai. Anajidai sijui nini, anajidai. Sasa ndio amekuja hapo kujionyesha hapa kwetu ili iweje? Sasa nani amekwambia alikuja kujionyesha? Na wewe ndio ulisifia, lakini umebadilisha tena pale unang'ata. Ni wivu ndio unaosumbua. Lakini sikiliza, je, ni vibaya siku zote kuwa na wivu? Je, ni vibaya kuwa na wivu? Unajua mtu mwenye wivu wakati mwingine sio lazima mtu mwenye wivu amtakie madhara mwenzake, lakini huenda akachukizwa tu na mafanikio ya mwenzake na kutamani kuwa na sifa au hali kama zake. Sasa naomba mulielewe hiki. Kuna wivu za aina ngapi? Mbili. Wivu za aina mbili. Wivu wa kwanza unaitwa wivu mbaya, na wivu wa pili unaitwa wivu mwema. Kwa hiyo kila mtu anao, inategemea ni wa aina gani na ni wivu huo unatumikaje. Wivu mbaya ni aina ya wivu inayoitwa husuda au kijicho. Hii ndio aina mbaya ya wivu. Katika lugha ya Kiebrania ina neno moja la asili limaanishalo wivu, ambalo limetafasiriwa kwa Kiswahili husuda au ushindani, mapambano. Ukisoma katika mambo ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3:30 mstari wa kwanza, Mhubiri 4 fungu la 4, limetafasiriwa kama husuda na kadhalika, au mapambano au mashindano. Lakini katika lugha ya Kiyunani yenyewe ina maneno mawili inayotumia yakimaanisha wivu. Bwana asifiwe sana. Neno la kwanza linaitwa zelos. Hebu tamka zelos. Zelos. Halafu neno la pili linaitwa phithonos. Unaweza ukalitamka phithonos. Sasa zelos ni nini? Neno hili zelos linamaanisha wivu wa uadilifu. Wivu wa nini? Wa uadilifu. Lakini neno la Kiyunani linalotamkwa au linalotumika likimaanisha phithonos lina maana ya wivu wenye dhambi. Na idadi kubwa ya wanadamu hata wanyama ndiyo hiyo wanaocheza nayo. Wanacheza nayo. Mwandishi mmoja kutoka katika commentary moja au dictionary moja inayoitwa Anchor Bible Dictionary amesema maneno haya akizungumzia juu ya philosophy ya huu wivu unaosema phithonos. Anasema hivi: mtu mwenye phithonos si lazima atake vitu ambavyo hataki mwingine awe navyo. Yeye hataki tu mwingine awe navyo. Narudia, mnanielewa? Mtu mwenye phithonos si lazima atake vitu ambavyo hataki mwingine awe navyo. Yeye hataki tu mwingine awe navyo, hataki tu. Sio kwamba anavitaka. Unaweza ukawa una ng'ombe, unaweza ukawa na shamba, unaweza ukawa na mke, unaweza ukawa na mwanamume, unaweza ukawa na chochote. Sio kwamba anataka hiyo kitu awe nayo, ila hataki tu uwe nayo, sababu haipo. Ni wivu huo, wivu ule wa dhambi, wivu wa kufisha, wivu unaoumiza watu, wivu unaoangamiza mataifa, wivu unaosambaratisha familia, wivu ambao Unateketeza hata misheni za kanisa. Wivu ambao hata wainjilisti wakati mwingine wanazuka wanakuwa nao. Wivu ambao unaharibu, wivu unaoangamiza na haupeleki popote. Tunabaki katika hali hii. Ukikuta kuna vita vinatokea, mapambano yanatokea, masimangano na kutakiana mabaya kila wakati, tunasumbuliwa na wivu huu. Na usidhani kwamba unaishia tu kwamba kwa watu wa nje, mpaka hata sisi hapa tulipo huenda ni wagonjwa wa tatizo hilo. Ikiwa wanafunzi wa Yohana walipata huo wivu, waliugua huo wivu na wakakimbia kuenda kushtaki juu ya Yesu kwa sababu anabatiza watu wangapi? Wengi. Wakaenda wakasema, yule mtu uliyembatiza anabatiza kuzidi wewe. Hii imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana. Huo wivu ndio uliomsumbua hata Joshua mwenyewe, kamanda aliyetembea na Musa siku zote. Siku moja akaona watu wanaanza kutabiri, wanaanza kuzungumza, wamejazwa Roho Mtakatifu. Akakimbia kwenda kwa Musa kushtaki, akasema huko kuna watu wameanza kutabiri. Musa akamwambia kwamba wewe umeona wivu kwa ajili yangu, mimi ningependa wote wawe manabii. Bwana asifiwe sana. Wivu, na ni mtumishi kabisa na amefundisha, lakini wivu unakuja. Wivu. Sikiliza hapo. Wivu wa uadilifu ukoje? Wivu wa uadilifu ambao unaitwa ni wivu mwema ni wivu wa kutamani kufanya vizuri kama alivyofanya mwenzako. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Dr. Muhando hapa amegusia hicho kitu kwamba yeye anataka kufanikiwe, lakini anakuchunguza na wewe umefanikiwaje ili afanye zaidi ya wewe. Wivu wa namna hii unaitwa shauku ya moyo, sio husuda wala sio kijicho. Ni husuda ya moyo ya kutaka kujifunza kwake aliyefanikiwa zaidi kwa lengo zuri na kumwombea mema asonge mbele huyo mwenzako. Bwana asifiwe sana. Nikiona unafanikiwa wewe, ninapata shauku, ninapata mhemko fulani na tashwishi, nataka kuja kujua na kuja nauliza, wewe Fue au wewe Mwanga, wewe Musa Nzumbi, unawezaje kufanya kitu cha namna hii? Hivi unafanyaje? Kama huna wivu utaniambia yote, lakini nitaongeza na ya kwangu na nitafanya zaidi. Na hayo ndiyo mafanikio, na hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anahitaji. Na wakati huo huo ukimzidi, unaenda unamwambia mimi niliongezea hiki, ongeza na wewe zaidi ya hapa, unampelekea tena. Lakini ukienda kwa Pastor Makoye ukamuuliza ulifanikiwaje, akakwambia wewe hutaweza. Haya mambo mimi nimehangaika sana. Huyo ana tatizo la nini? La wivu. Ni tatizo hilo. Ujue ni ugonjwa tu. Na ugonjwa na tena hacheki na wewe, anasema wewe hutana. Hapa nataka kusema ni uhuru kupinga dini nyingine. Lakini unapopinga utumie lugha ya nini? Ya kistaarabu. Kwa hiyo cha muhimu ni namna unavyopeleka ujumbe. Kwa lugha ya Kinyantuzu tunasema approach yako ikoje? Lugha ya kuapproach inatumika nini? Hiyo ndio inayoweza kuhesabiwa ni kashifa, lakini sio kile kilichomo ndani, sio ule ujumbe wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia mnyama, ukazungumzia papa katika lugha ya ustaarabu, lakini ukweli wote ukatokeza. Bwana asifiwe sana. Sio lazima utumie nini? Kejeli au dharau. Mnanielewa pale? Maana hapa ndio vimetajwa kwa sheria ya Uingereza, dharau inayodhamiria kuudhi, kwamba wakiudhiwa ndio watahama. Kwa kawaida binadamu ana tabia moja ya kisaikolojia. Ukimuudhi, ukamshambulia, ukamdharau, ana develop resistance, ana develop kujihami na kuzuia kila unachokileta. Huwa anatumia mfano wa kuku. Kuku sana kula mahindi. Lakini mahindi ukienda nayo ukaanza kuyatumia kama silaha, unamponda, atayakimbia. Na kuku sio mjinga, utasema huyu kuku mjinga amekataa mahindi. Namna unavyompa mahindi amegundua sio ulaji, ni ila ni kuna vita. Na atayakimbia, atasema sio ulaji huu, hapana. Na atakimbia anapiga kelele.
Na ukimsogelea anakimbia tena, kwa sababu unayatumia mahindi kama silaha, ingawa anayala na anajua ni mahindi. Sasa ndivyo unavyoweza kuapproach na ujumbe, ukaenda unayatumia kama silaha ya kumuumiza, ya kumjeruhi, ya kumdhalilisha na kadhalika. Atatengeneza kujihami. Sasa atatumia chochote. Kama ni bakora, anakupiga bakora. Kama ni sheria, anatumia sheria. Sijui mnanielewa? Inategemea ni namna gani atakachoamua kukifanya. Kutokana na sheria hizo za Uingereza tukapata kifungu cha 129 cha Penal Code ambacho kinaainisha makosa ya jinai. Akanifuata akasema, mchungaji, mimi bwana ni wamenizuia kuhubiri, wanasema ni eti natekeleza familia. Mbona mke wangu hajalalamika? Na watoto wangu mbona hawajalalamika? Wao wamejuaje? Na hajapeleka kesi. Nimemuuliza mke wangu, umeenda kushtaki kwa wazee? Anasema a. Na wanatunga tu ile kwenye baraza wanakata, wanasema hawezi kwenda kuhubiri maana anatelekeza nini? Familia. Kumbe ni wivu unawasumbua. Na ni viongozi wa kanisa, msioneane wivu. Mwingine naye hivyo hivyo akatokea. Sasa alipotokea akawa na uwezo fulani na anaeleza kama hivyo hivyo. Na watu sasa, unajua watu nao wana matatizo yao. Wale watu wakaanza kumuita mchungaji. Na yeye hajasoma uchungaji, ni mlei tu kama nyie hapa, lakini watu wakamuita nani? Mchungaji. Hata wasio washiriki wanamuona kama nani? Wanamuita mchungaji. Unajua kuna watu kila kanisa wanaotokeza, si ndio? Wanamuita mchungaji, wanamuita mchungaji. Sasa mchungaji akakasirika na wazee wa kanisa wakakasirika, wakasema huyu anajidai ni mchungaji. Anajidai ni mchungaji, anajidai. Na alikuwa mtu tu active vizuri, na mimi nilikuwa namfahamu. Sasa walichofanya unajua ni nini? Wakamtengenezea kesi. Wakampiga karipio. Nikaenda kule nikamkuta, vipi? Akasema mzee, nimepigwa karipio, hata sielewi nimetoka wapi. Ili mradi anyamaze. Wivu. Wivu unakwamisha maendeleo, unakwamisha kazi ya injili, unakwamisha hata wewe mwenyewe, unakukwamisha na unakumaliza. Wivu. Msioneane nini? Wivu. Ngoja niende kidogo. Nimefika namba ngapi? Sawa. Namba 7 ni mtu anayependa kufuatilia maisha ya wengine, ya watu wengine, na pia ni mbea sana. Ana umbea mwingine, anafuatilia, kila mtu anafahamu mambo yake. Na ndio hivyo. Anafahamu za viongozi wa General Conference, anafahamu wa division, anafahamu na washiriki wote anawafahamu. Na wazee wote anawafahamu. Na wote wana matatizo isipokuwa yeye. Wivu. Haya, namba ngapi tunakwenda? 8. Mtu asiye na shukurani hata umfanyie mema kiasi gani hawezi kushukuru. Hana shukurani. 9. Mtu mwenye tabia ya lawama kila wakati hatosheki wala haridhiki. 10. Hufurahia wengine wanaposhindwa, anapata furaha. Na 11, hutoa ushauri mbaya ili uangamie. Anaweza kukupa ushauri fulani, ajua utaenda kutumbukia kule. Na hii unatokea hasa kwa wanawake mara nyingi. Anaeleza labda shida zake akidhani watamsaidia. Wenye wivu wanakuona unavyoishi na mke wako, unavyoishi na mume wako, unavyoishi vizuri na familia yako. Wanaanza kusema huyo hapana. Wewe mimi hapana. Ungefanya 1 2 3. Fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Hivi wanakushauri na unaona ni kweli wanakushauri. Na maana vichangamoto havikosekani. Ukianguka, ukiharibu, hata kama ni ndoa yako, anasema alishavunja mji, alishauharibu. Tulijua tu. Tulijua, na kweli walijua, maana walikushauri, wanajua utaenda kuanguka. Faida yao ni nini? Wanaona tu, waone tu umesambaratika. Wivu. Wivu. Watu wa jinsi hii wenye wivu wanakufa na uchungu, huishia kujilaani, hawana pia adabu kwa watu wa Mungu. Tunao watu wengi katika Biblia waliokuwa na wivu wa namna hiyo. Raheli alikufa na uchungu katika kuzaa.
Naye alikufa kwa uchungu kwa sababu alikuwa na wivu na maisha yake yalikatika mapema sana. Wivu. Na alikuwa anabeba mavinyago katika safari yote nzima. Wivu umeleta madhara makubwa katika maisha na familia. Familia nyingi zimevurugika na kuvunjika kutokana na wivu kati ya ndugu na ndugu. Wivu haujali, hauwezi kujali kwamba wewe ni ndugu wa damu. Maana hata ndugu wa damu wanagombana. Abeli na nani na Kaini waliuana, wivu, kwa sababu huyu sadaka imekubaliwa, huyu sadaka imekataliwa. Badala ya kujifunza kwa mwenzake, kwa nini wewe ya kwako inakubalikwa, kwa nini inakubalika ya kwako? Akamwambia, na yeye akabadilisha mfumo, hataki, hasira ikajaa, akamchukia mpaka Mungu na akamuua mwenzake, familia ikasambaratika. Wivu kwenye familia, haijalishi hata hao viongozi watatu, Musa, Haruni na nani na Miriam. Miriam akaanzisha seke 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 la wivu, akamshawishi Haruni, akamwambia kwani yeye ndiye anayeota ndoto, ndiyo mnabii peke yake, sina sisi wengine ni manabii. Wivu, na wivu umetokana na wifi yake, anaona kama anafaidika, akaanzisha sokomoko kana kwamba wanataka wamtoe. Wivu, na ni viongozi wa juu. MSIONEANE wivu. Miriam alifanya safari ya Waisraeli isimame kwa siku 7 akiwa amepigwa nje karipio la siku 7 na ukoma juu yake bila kukutana na watu. Safari ikasimama. Kanisa limesimama kuendelea kwa sababu ya wivu. Je, ni wewe na mimi ndio tumesababisha hayo? Tumekwamisha hayo? Ajenda inakuja nzuri ya maendeleo, ni kwa sababu tu imekuja na mtu fulani unataka itoke kwako, wivu unaingia unaipiga chini kwa sababu una nafasi fulani. Wivu ni mbaya na tunaonena wivu. Na mtu mwenye wivu utamgundua tu. Na Dr. Bwando hapa amesema kwamba kuna wakati mwingine mambo yako nyamaze. Ukishagundua huyu ana wivu unafanya nini? Unatulia. Iliwahi kunipata siku moja. Nikamchangamkia mtu mmoja, nikamwambia rafiki, nikamwona ana shauku ya kufanya kitu fulani. Na hicho kitu na mimi nilikuwa nakifanya. Nikamwambia bwana, sasa tufanye hivi hivi, tukashauriana hapo. Sasa mimi nikawa na tashwishi ya kwamba, maana nilimwona kama anahangaika kukikamilisha hicho kitu. Sasa nikamwambia hebu twende nyumbani. Nikamchukua kwangu, nikamwonyeshe mimi ninavyofanya nini? Ninavyofanya. Nilipofika nikamwonyesha, nikamweleza kwamba ukifanya hivi na wewe itafikia hapa na hapa. Ninamweleza tu kwa nia njema ili na wewe afanye nini? Aendelee, maana alikuwa anahangaika. Basi tukaondoka pale. Hakusema chochote. Hakusifu wala hakushukuru. Nikaweka swali. Haya, nikanyamaza. Baada ya siku kupita chache, unajua mwenye wivu hawezi kuacha hata nyamaza. Ataenda ongee tu mahali. Hata nyamaza, akaenda akaongea kwa mtu. Na naongea na mtu huyo hajui kwamba nina linki kiasi gani naye. Akasema huko, huyu jamaa bana, eti amenipeleka kwake, hey, akanionyesha sijui hiki na hiki. Yaani anataka ananione, anasema ina maana mimi sina akili. Mpaka ananipeleka kwenye mambo yake hayo. Maana sina akili. Ina maana sisi ndio hatuna akili hapo. Anajidai yeye ndio ana akili zaidi. Akasikiliza huyo mtu naye akatulia. Na yeye akasema oho, basi kumbe. Akaja akaniuliza, asi huyu fulani mlienda naye wapi? Nini? Siku fulani fulani hivi hamkwenda mahali? Tulienda nyumbani kwa namuonyesha kitu fulani. Ya bana aliniambia kwamba ni kama ulikuwa unamdhalilisha eti kama hana akili yeye. Nikajua shida yake ni wivu. Alipokuta kile kitu nimefanikisha zaidi, badala ya kuniuliza na mengine zaidi, nilikuwa tayari nimefungua moyo wangu ili na yeye afanikiwe, akamilishe, kimletee tija. Yeye akajaa ghadhabu, akajaa hasira. Wivu unazaa hasira na unazaa ghadhabu, na hayo yote ni gharika. Nikasema aha, nimeshakufahamu ndugu, simwambii mpaka leo, nimemwacha tu. Na wasi nikasema huyu ana mgonjwa, ana mdudu anaitwa nini? Wivu. Mpaka atakapopona nikumwombea tu. Wivu.
Sasa nitaponaje wivu? Nitaponaje? Nitatoa kuna mapendekezo machache hapa napoelekea kumaliza. Ili kukabiliana na wivu. Ili kukabiliana na nini? Na wivu, tunahitaji kuwa kama Yesu zaidi na sio kama sisi wenyewe. Tutafute tuwe na taswira ya matabia ya Yesu Kristo, sio kama sisi. Tukiwa kama sisi hatutaweza. Katika Warumi anasema, Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Yafaa kuchochea shauku ya moyo ya kutaka kujifunza mambo ambayo yatakusaidia wewe na yatasaidia wengine, yatawasaidia watumishi wenzetu. Bwana asifiwe sana. Kama ni wivu tunaopaswa kuwa nao, tuwe na wivu wa kuunga mkono mambo mazuri na kujifunza kwao wafanyao watumishi wenzetu, wafanyao wainjilisti wenzetu, wafanyao washiriki wenzetu, unajifunza kwao. Sasa yapo mapendekezo yafuatayo. La kwanza, ili upambane na wivu. La kwanza, la ngapi nasema? La kwanza, acha kujilinganisha na watu wengine kwa mtazamo wa chuki. Acha kujilinganisha na watu wengine kwa mtazamo wa nini? Wa chuki. Kwa nini waache kujilinganisha? Wewe umeumbwa peke yako na una mambo yako peke yako, na wewe ni wa aina ya peke yako. Ikiwa vidole hivi na chanda hiki, alama zako haziwezi kufanana za Makoye na za nani na za nani na za nani. Una cha kwako tu. Ndivyo Mungu alivyoumbwa, hajaishiwa aina na tofauti nyingi hazijaisha. Kwa hiyo elewa ya kwamba wewe ni wewe. Bwana asifiwe sana. Jifunze kutambua wewe ni wewe. Una karama gani? Mungu amewekeza nini kwako? Hivyo vipalilie, uvifanye. Uache kujilinganisha kwa mtazamo wa chuki. Ukijilinganisha na watu wengine, jilinganisha kwa mtazamo chanya wenye kufurahia mambo yao. Na hapo ule wivu mbaya utahama, utapata ile shauku ya kujifunza kwa wenzako. Maana wale nao wako tofauti na wewe uko tofauti, na ujue kwamba kuna kitu watajifunza kwako na wewe utajifunza kwao, na hicho ndicho Mungu anachotaka. Bwana asifiwe sana. La pili, acha kujifikiria wewe binafsi wakati wote. Kuna watu kazi ni kujifikiria yeye tu, yeye tu, yeye tu. Tafuta njia ya kuwa baraka kwa mtu mwingine. Unapobadilisha mwelekeo wa namna hiyo na unatafuta fursa ya kuwa baraka kwa mtu mwingine, kumsaidia mtu mwingine, kumuinua mtu mwingine, unakuwa na shauku ya kupenda watu waweze kutoka mahali walipo. Bwana asifiwe sana. Hutapenda kuwagandamiza wabaki katika uduni, katika shida, na unafurahia wakiwa katika shida. Utapenda watoke, na ni kwa nia njema na ni kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Na hiyo itakuondolea stress zisizo na maana yoyote. La tatu, acha kuwa na tamaa dhidi ya vitu vya watu wengine walivyo navyo, ikiwa hutaki kupitia njia ile ambayo walipitia ili kuvipata. Umeielewa hiyo? Pastor Fu, umeielewa? Acha kuwa na tamaa dhidi ya vitu vya watu wengine walivyo navyo, ikiwa hutaki kupitia njia ile ambayo walipitia ili kuvipata. Acha. Mahali fulani nimeliongea sehemu nyingi ili hubiri, sio naanzia hapa. Mahali fulani nikawaambia, unaenda kwa mwenzako unakuta na skrini kubwa kama ukuta. Sasa unalitamani, na ole wako ulitamani kwa chuki kwamba alilipata wapi. Halafu hutaki kumuuliza kwamba alilipata wapi. Unachukia tu kwa sababu ni skrini nini kubwa, halafu unachukia tu. Unatamani umeme ukatike uje kwa nguvu liungue. Sasa sikiliza. Ikiwa umepata shauku na wewe ya kuwa nayo, sio mbaya. Bwana asifiwe. Ikiwa ya kwako ni ndogo kama tochi na amekuzidi nalo kubwa, Lakini unataka na wewe uwe nalo kubwa, sio mbaya. Lakini sasa uliza, hivi ulipataje hii? Akakwambia nilikuwa na kesha kwenye majaruba. Lakini wewe hutaki kukesha kwenye majaruba, acha kulitamani. Sio, unanielewa? Ukiendelea kulitamani utapata hasira tu ya kwamba linaonekana kila siku lipo tu, na wewe hulipati, maana hutaki njia ile kupita. Kama hutaki hiyo njia aliyolipatia, usilitamani. Ridhika na kakwako, maana ndio saizi yako, maana hutaki kupitia njia hiyo. Na zipo njia nyingi. Kuna wengine wanapewa donation tu huko na ndugu zao wako Marekani. Wewe huna ndugu Marekani, sasa litakujaje? Na sasa unakasirika tu, anajidai tena ndugu Marekani, kwani sisi hatutapata? Hamna anayekuambia hutapata. Ile ni matatizo ya akili yako na uchungu wako na wivu wako ndio unaokusumbua. Jambo la nne, anza kuzingatia vitu vyote vyema katika maisha yako. Chunguza maisha yako. Mungu amekupa karama nyingi za ajabu ambazo watu wengine hawana. Kuzingatia kutumia karama hizo kutakusaidia kusaidia mtu mwingine, ndivyo inavyotakiwa. Zingatia hayo. Chunguza una nini wewe ambacho Mungu amekupa. Nini utakifanya kiwasaidia na wengine. Mungu amewekeza kitu katika maisha yako. Kitafute, ukielewe, kiinue, kipanulie na kiendelee mbele. Na kitumike kwa faida ya wengine. Na wengine watatumia kwa faida yako. Bwana asifiwe sana. Kwa kila ambacho huna. Ya tano, tambua kuwa hakuna njia moja ya kuelekea kwenye mafanikio. Hakuna njia ngapi? Moja. Kwa sababu mtu fulani unayemjua amefanikiwa kwenye jambo fulani, haimaanishi na wewe ukiingia kwenye jambo hilo utafanikiwa. Hakuna. Sio lazima. Unaweza, lakini sio lazima. Huwa nawaambia, mimi nilitaka kuwa mfanyabiashara baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari. Na nilikuwa nafanya na part time ya uinjilisti. Nikaanza biashara hapa. Nikaanza biashara za nguo, zikawa zinaenda nenda zinaanguka. Ninajaribu tena zinaanguka. Nikaacha, nikaingia kwenye dhahabu. Ninafanya, nikajaribu, nikaonekana kama nimepata, zinaanguka. Nikaingia biashara nyingine zinaanguka. Nikasema hii kitu gani? Wengine wanapeta tu. Mpaka leo wako hapo mjini Mwanza wana mahoteli makubwa. Na wafahamu tumefanya biashara hiyo ya dhahabu, lakini zinashindikana. Kumbe Mungu hakutaka nipitie huko. Alitaka nije kwenye uchungaji. Nilipokuja huku mambo yakawa yananyoka tu, yananyoka tu, yananyoka. Hata si atafuti, yananyoka tu. Bwana asifiwe sana. Kuja kwenye uchungaji nililazimishwa kuandika barua ya kuomba kusoma. Sikutaka hata kwenda kusoma, nilitaka nirudi kwenye biashara zangu. Maana nilianza kama mwinjilisti mlei. Nikalazimishwa, nikasimamiwa na mkurugenzi mmoja, andika napeleka. Nikapeleka. Lakini tunakwenda kwenye year end, mimi nataka nikabidhi nirudi kwenye biashara zangu. Maana kichwa kiko kwenye nini? Kwenye biashara. Nafika pale naulizwa barua yako nini? Wakawa tena ume misplace. Nikasimamiwa tena na afisa mmoja, andika sasa hivi. Jina wakalipitisha. Sasa sikiliza. Baada ya kupitisha jina, mzungu kutoka Marekani ambaye anaitwa Thomas Lindsay, ambaye ndio umedonate mpaka aua pale, nafikiri yule baba yao, akaleta fedha kwa ajili ya kunisomesha. Mimi sijamuomba, lakini Mungu anajua nani atalipia. Nikamaliza, nikaendelea. Lakini kwenye dhahabu ilikataa, wenzangu wakapeta mpaka leo na hoteli na tukionana. Na ndio naenda kulala humo. Lakini nao wananiuliza, wewe uliwezaje kuwa mchungaji? Nikamwambia ulichofanikiwa wewe, mimi ilishindikana. Njia ni tofauti. Elewa wewe ni nani na Mungu amekuleta kwa sababu ipi. Na mtu asikuingilie, maana watu wanapenda kuingilia. Anakuingilia wewe, Mungu amekuita kuwa mchungaji, anaanza kuingilia ingilia, kuweka weka vizuizi na kwambia hutafanikiwa. Mtu wa Mungu atatoboa, atakwenda na utakufa na wivu wako. Msioneane wivu. Saidia aendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Na tukifanya hivyo, Mungu ametugawia karama tofauti tofauti. Kila mmoja inatakiwa itende kazi kwa nafasi yake. Usitake hata kanisani uwe na karama zote, haiwezekani, na Mungu hajapanga hilo.
Wewe ukishagundua huyu ana hii, huyu na huyu, shirikisha, fanyeni wote huyo, kila mmoja, na utambue na ufurahie wenzako wanavyofanya, na wao watafurahia unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo Mungu anavyotaka. Wivu unatoka wapi? Mavita, vita vingi ni katika wivu na ndimi zetu. Mapigano mengi ya kimataifa, mapigano ya kanisani, chuki za kanisani, chuki za wainjilisti, chuki za watumishi, iwe serikalini, iwe sekta binafsi, mahali popote, wivu ndio unaotumaliza. Usioneane wivu. Tutende, tusifuatishe namna ya dunia hii. Tutende, tuwe na wivu wa passion, wa kuona mwenzako anasonga mbele, na yeye akisonga mbele, na yeye aone kwamba na wewe akusaidia kusonga mbele. Na hapo ndipo tutakapofika mbinguni, tutafurahia kila mmoja. Lakini tukiwa na wivu, sijui ukimuona ambaye ulikuwa unamwonea wivu utafanyaje? Utatamani usiwepo kule mbinguni, maana itakuwa ni shida, maana ulikuwa na uchungu na huko utazuka uchungu. Watu wanaokwenda kwa Baba walishaondoa uchungu huo, wana passion ya kwenda mbinguni, wanamthamini kila mtu na kila alicho nacho, wanasaidia kuibua vipaji vya wengine na kuvisaidia viibuke ili kusudi tukamilishe kazi ya Bwana. Msioneane wivu. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tuna mashindano na vita na mapigano katika utendaji na hata katika maisha yetu ya kila mara, lakini ni kwa sababu ya ugonjwa mbaya wa wivu. Ndio maana mwandishi wa Zaburi wa Mithali akasema, nani atakayesimama mbele ya wawivu? Mungu wa mbinguni, tunajua wewe ulishinda wivu. Wewe ndio unayeweza kuumba upya. Wewe ndio unaweza kutujaza moyo wa shauku ya kutenda mapenzi yako. Tusaidie kutupatia moyo huo. Tufundishe kuondoa wivu katika maisha yetu mbaya, maana unaua. Tusamehe mahali ambapo tumekwenda kinyume. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.